Aktharu duai nabii sallallahu alayhi wasallam biarafa, wingi wa dua ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akileta ilikuwa ni siku ya Arafa. Yani siku ya Arafa Mtume alikuwa analeta dua kwa wingi. Ala almuslimi, ni juu ya Muislamu, ayukbila ala Allahi jalla wa ala, amwelekee Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wa yaakhudha bidhikri llahi fi yaumi arafata, na afanye jambo la kumtaja Allah katika siku ile ya Arafa. Kama kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, kama alivyokuwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, indama qal, pindi aliposema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya ndiyo maneno ambayo siku ya Arafa Mtume sallallahu alayhi wasallama anayakariri, anayarudia, ulimi wake hauachi kuyataja maneno haya. Mimi na wewe maneno haya siku ya Arafa tunatakiwa tuwe tunayataja mara kwa mara. Wewe unayaona ni maneno mepesi, lakini maana yake ni nzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mola huyo mmoja ambaye yuko peke yake, la sharika lahu, hana mshirika wake katika uungu wake. Lahul mulku, ni wake yeye ufalme, walahul hamdu, na ni yake yeye kuhimidiwa, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na juu ya kila kitu yeye ndiyo muweza. Kwa hiyo haya maneno mimi na wewe katika siku ya Arafa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia kuipata, tunatakiwa haya maneno tuwe tutayakariri mara kwa mara kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fahadha khairun ma yuqalu fi yaumi Arafata, haya ndiyo maneno ya kheri ambayo yanatakiwa yatajwe na kusomwa katika hiyo siku ya Arafa. Wapenzi katika imani, hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 3585. Sheikh Albani amesahihisha hadithi hii fi silsilati sahiha kwa nambari 1103. Wapenzi katika imani, kulingana na wakati ambao nimeambiwa, naona tayari nimekula dakika za watu, lakini wasia wangu katika hii siku ya Arafa, sio siku ambayo watu watakiwa wajitayarishe na mambo ya Idi. Kila mmoja sasa hivi anatafuta kanzu, sio? Na ni katika sunna utafute kanzu ambayo safi, utafute vazi ambalo safi, ile siku ya Idi ufanye nini? Uingie nalo katika viwanja vya Idi, sio uende na nguo ambazo kwamba zatisha shekhe, nguo ambazo hata safari huwezi kwenda nazo. Kuna baadhi ya watu wanakuambia bwana, si ni muda mfupi tu shekhe, haina shida, basi wacha ili tambara langu nitaingia nalo pale, nitapiga tu raka zangu mbili, basi baada ya hapo nitashika njia nende zangu. Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku hii alikuwa akiagizia nguo ambayo kwamba ni mpya anavaa kwa ajili ya siku ya Idi. Wewe unashindwa nini? Kanzu tu nyeupe ambayo nzuri, wacha hata isiwe kanzu, basi liwe vazi ambalo kwamba ni zuri, we mwenyewe ukilivaa unapendeza mbele ya watu. Unatakiwa vazi lile ndo uje nalo katika viwanja vya Idi. Usije shekhe watoka nyumbani wanuka makwapa shekhe. Na Nairobi hii ilivyokuwa na baridi shekhe, wengi huwa alfajiri hawaogi. Ni kweli si kweli? Hawaogi, huo ndo ukweli shekhe. Huwa zinaoshwa sehemu nyeti, mnazijua nyinyi makwapa, maana huwa ndo yanatengeneza uvundo, sio? Na shingo huwa kuna ile mistari ya uchafu ule, alafu na huko Sodoma na Gomora huko. Akishaosha basi anatawadha, wamkuta kwenye viwanja vya nini? Hii ni makosa shekhe. Watu wanatakiwa siku ya Idi wafanye nini? Waweze kuoga. Wapenzi katika imani, siku ya Arafa ni siku muhimu ambayo ni kesho.
Kesho ndo watu wanasimama Arafa. Kesho ndo watu wanasimama Arafa. Sasa kama wewe una Arafa yako huku Kenya, basi inshallah funga kesho kutwa. Hakuna mtu ambaye anayekukataza, funga kesho kutwa. Lakini kama unahitaji zile fadhila na ubora, basi inshallah ile siku ambayo watu wako kwenye viwanja vya Arafa, wewe ndio utakiwa ufanye nini? Ufunge.